Mediki, changa vizuri karata zako.
He, Amina, hiyo bahati ingenikuta mimi nisingeiacha. Nashangaa shoga yangu unalingalinga tu hivi. Unajua siku hizi na wanaume wachache sana, alafu wengi wa hovyo wamezoea kulelewa. Nashangaa rafiki yangu unalingalinga tu.
Amna shoga yangu, yaani mi sio kama simpendi aka, nampenda vizuri tu, lakini siwezi kukubali haraka haraka. Dada, sijui umenielewa kwa unavyoniangalia, afu nije nikubali tu haraka haraka? Hapana, lazima nilinge kwanza kidogo mwenzangu. Ay.
Endelea kulingalinga, wenzako watapita naye kama upepo. Wengi tu wanamtaka.
Amna lolote.
Habari zenu.
Salama.
Amina, samahani, nilikuwa naomba tuongee mara moja.
Sawa basi, nisubiri pale kidogo.
Ah, sawa.
Wewe ndo nakufuata mpaka huku?
Eh, nilimwambia aje nimpe jibu lake.
Kupendwa raha. Amina, naomba simu yako mara moja.
Dada, tahadhari na kuachia simu yangu, naomba uwe makini sawa? Bando lenyewe sasa hivi la mkopo. Medi. Safi.
Uliniambia nikupe muda mzuri wa kufikiri. Nadhani utakuwa umefikiria kwa kutosha na umekuja na jibu ambalo litakuwa ni zuri zaidi.
Yaani kama ningekuwa baya basi nisingekwambia uje mpaka hapa ulipo. Kwa hivyo mpaka nimekwambia uje hapa, yaani jibu lako ni zuri.
Amina, unajua nikikutazama katika macho yako napata utulivu na amani ya moyo. Naamini utakapokubali kuwa na mimi nitakwenda kuishi katika ulimwengu wa furaha zaidi. Natarajia jibu litakuwa ni zuri.
Yeah, means kwamba nimekukubali.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Amina, naahidi nitakupenda leo, kesho hadi kiama. Nitakuonyesha nini maana ya mapenzi na kwenda kukufungulia ukurasa mwingine, ukurasa ambao ni wenye raha na si tabu. Naomba unipe muda niangalie zile siku ambayo utakuwa na nafasi ambayo naweza kuitumia nikiwa na wewe.
Sawa. Kuhusu hilo swala basi nitakucheki kwenye simu.
Naisubiria simu yako.
Usijali.
Sawa.
Okay, bye.
Halo.
Mambo.
Poa, niambie.
Oh, samahani kwa
Bila samahani.
Mi rafiki yake Amina.
Oh, rafiki yake Amina sio?
Samahani kama utojali, naomba unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Nilikuwa naomba muda wako kesho, naomba tuonane. Nitakutumia location.
Sawa, usijali.
Naomba ufike, maana nina mengi ya kuzungumza na wewe.
Utakapokuwa tayari utaniambia.
Usipuuzie.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Mary, mbona hii sehemu sio salama sana kwa kumleta mtu usiku?
Kwa nini unasema si salama? Hali ya kuwa maeneo haya ni maeneo ambayo yana utulivu wa kutosha, maeneo yana amani, maeneo ambayo hakuna kelele aina yoyote ile. Vipi, haujapenda mahali hapa?
Hapana, yaani nahisi kama kuna mtu anatuangalia hivi, kwa hivyo naogopa sana yani.
Oh. Hiyo itakuwa ni akili yako tu. Sawa, jaribu kutuliza akili, maana mahali hapa ni mahali ambapo kuna amani na usalama wa kutosha. Sawa.
Medic, lakini naogopa sana yani. Alo?
Mbona unachelewa kufika?
Samahani, nilipitiwa na usingizi.
Sawa, mimi niko nje hapa nakusubiri.
Sawa. Uko wapi?
Nipo nje hapa nyumbani kwenu.
Okay, nakuja.
Sawa, fanya haraka, mimi nakusubiria. Inaonekana ahadi yangu ya kuonana na wewe haukuweka sana akilini, na ndio maana ikapelekea kupitiwa na usingizi.
Amna, nilikuwa nakumbuka, sema ni vile nilipitiwa na usingizi tu ndo maana.
Sawa, lakini nilitamani sana leo tuweze kupata sehemu ambayo ni yenye utulivu ili niweze kupumzika nikiwa na wewe.
Sawa, lakini mimi nimeota ndoto mbaya sana nilivyolala.
Kwa hiyo ningependa tuende sehemu ambayo yani isiyokuwa mafichoni. I mean, unanielewa?
Usijali. Unajua mimi niko radhi kufanya chochote kile ambacho unachokitaka wewe. Kwa hiyo mimi nakusikiliza. Sawa eh?
Mary, samahani, mi nahisi moyo wangu na wasiwasi. So sorry. Yaani kama vipi leo tuishie tu hapa.
Sijajua ni kitu gani hiko ambacho kinakufanya uwe na wasiwasi zaidi, hali yako usalama wako uko mikononi mwangu. Lakini kwa kuwa ni kitu ambacho wewe hujapenda, mimi nani nibishe? Nimekwambia mimi niko radhi kufanya chochote kile ambacho utakuwa unakitaka wewe. Kwa hiyo sawa, nimekubaliana na ombi lako.
Asante kwa kunielewa. Hivyo nikuache mimi nichukue bodaboda hapa niende nyumbani. Bye.
Amina, hata kama ndo nataka kuniacha katika staili hiyo kweli?
Ni vile tu sijisikii vizuri, naona niwahi.
Jamani, mapenzi ya wagani hivyo. Umesema unaitwa nani vile?
Habiba.
Habiba, unajua uko hot sana. Unaifanya akili yangu inachanganyikiwa, maana nashindwa hata nianzie wapi. Na yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupendelea vitu vingi sana. Unajua mapigo ya moyo kama anaenda spidi zaidi. Kweli. Na yote ni kwa sababu nikijaribu tu kuangalia kifua chako, yaani najikuta kama natamani kurudi utotoni. Una ngozi fulani hivi inafanya hisia zangu ziwe juu zaidi, maana hata ninaposogelea karibu, mwili wangu pamoja na akili yangu vinachanganyikiwa kwa hamu na shauku ya kutamani kushika.
Wewe baba wewe, hebu tufanye tuondoke. Hivi unajua umeninunua eh? Sawa. Mm-mm. Utaratibu wangu upo hivyo, unalipia ndio tunamalizana.
Taja namba yako.
Nimekutumia mara mbili ya kiasi tulichokubaliana. Natamani nienjoy zaidi.
Usijali.
يا حبيبي لا تركتني وحدي، قلبي يبكي والله أنا أتدلل، أنا بحبك بس أنت كسر قلبي يا روحي. وإن الوفا وإن الحب لا لي دولة، أنا أبكي وحدي دموعي.
Yes, hello.
Vipi? Safi, mi nishachukua chumba tayari
Ni maeneo gani?
na kutumia location na chumba namba 15.
Ah, usijali nakuja.
Wewe ni mtu mzima na unajua nini mimi nataka.